Karibuni sana ndugu watazamaji wa Dope News TV. Ni mara nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi chetu cha leo ambacho tuna wapendwa hapa tutakuwa nao katika kipindi chetu, lakini pia tutakuwepo tukikubali maoni kutoka kwa wapenzi wetu ambao tutakwenda kuitazama video hii. Unaweza ukashiriki kwa kuandika komenti yako hapo chini kwa kila ambacho tutakwenda ukisikia, lakini pia tunakusii kusubscribe, maana sisi wa Afrika tuna kasumba moja ya kuungana mikono. Ila tunakusii tu subscribe, share na magrupu yako mengine ambayo unayafahamu na kueleza habari za Dope News TV. Mbele ya kamera nipo mimi hapa Disho Shungi wa Idi, na nyuma ya kamera amesimama ndugu Sajay. Karibuni sana, tunawakaribisha katika kipindi chetu cha leo. Karibuni mara tena wapenzi watazamaji wa Dope News TV. Kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba tuna wapendwa katika studio zetu mchana wa leo. Mkono wangu wa kulia hapa na ndugu yangu atakwenda kujitambulisha kwa majina yake na kutueleza kile ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Karibu sana ndugu. Hivi unaitwa nani? Watazamaji wangependa kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Beka David Roy. Ukipenda niite Baba D.
Beka David Roy au Baba D. Baba D, unafanya kazi gani hapa?
Hapa mimi ni mwanasoka. Yeah.
Wewe ni mwanasoka na sakata gozi. Vizuri sana. Lakini pia mkono wangu wa kushoto yupo ndugu yangu ambaye atakwenda kujitambulisha kwa majina, anaitwa nani na anafanya kazi gani hapa. Karibu sana ndugu.
Okay, mimi naitwa Honore Barzake. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio, hapa tuna mwanasoka lakini pia tuna mwimbaji wa nyimbo za Injili. Asante sana. Ina maana pande zote mbili kuna fursa ambazo vijana tunatakiwa kuzitumia. Kwa mchana wa leo tungependa kujua kwa faida ya watazamaji wetu, maana ya maswali yamekuwa mengi sana huko mtaani kwetu. Sasa tulipenda kujua ndugu Barzak, hebu tusaidie kwanza.
Yep.
Hivi kwa nini umeamua kuingia katika mziki wa Injili?
Nasema katika maisha kila mtu ana ndoto yake, na ndoto ambayo mtu unafikiria kila wakati ndio kile ambacho mtu anakifanya. So ni kitu ambacho mimi nilikifikiriaga zamani sana.
Ndio.
So ndio hivyo.
Kitu ambacho ulikifikiriaga tokea zamani.
Yep.
Unahisi kwamba yale ulikuwa unafikiria na vile unavyoishi kwa sasa vinaendana?
Zamani na sasa hivi utofauti upo.
Kivipi? Hebu ufasiri kidogo.
Kwa sababu zamani mimi nilikuwa nacheza muziki, lakini ilifika kipindi nikasema, kwa hii niko huku, acha niende upande huu, ndio utakuwa upande sahihi sana kwangu mimi. So ndio maana nikachagua nyimbo za Injili hadi kwa sasa hivi ndio nipo.
Ndio.
Ndio.
Ndugu Dave, nigeukie kwanza upande wako kidogo. Unasema wewe ni mwanasoka. Katika kazi yako hii ya uchezaji mpira huu wa miguu, kuna nini ambacho kimekuvutia sana mpaka ukapenda soka ukaacha vitu vingine?
Kwanza niseme kipaji. Yeah, kwanza niseme kipaji. Pili niseme ni kupenda kitu.
Ndio. Kwamba umegundua una kipaji cha uchezaji mpira wa miguu, lakini pia umependa kile ambacho uko nacho kama kipaji.
Of course.
Asante sana. Lakini sasa nirudi kwenye swali ambazo nimesikia watu wengi wakiuliza, hasa wazee wetu na vijana wengine. Ni kwamba ndugu David, kwa mtazamo wako, hebu usaidia kwanza hapa. Kuna swali ambalo linasumbua sana. Kwa nini vijana wengi wanashindwa kutoboa, wanashindwa kufanikiwa katika mipango walionayo? Tatizo ni nini hapa?
Hapo pana sababu tofauti tofauti.
Ndio.
Kwanza nianze ya kwanza, vijana wengi wanashindwa kujishughulisha. Wanashindwa kujishughulisha na chochote kile. Yaani ule uthubutu wa kufanya chochote wanashindwa. Wanaweza kawa na vipaji, wanaweza kawa na nia ya kitu fulani, lakini wanashindwa kukifanya. Yeah.
Asante sana ndugu David. Ndugu David anasema kwamba vijana wanashindwa kujishughulisha. Wanajitambua kwamba ana talanta fulani lakini anashindwa kuitumia. Kama yeye tayari nafikiri kwamba anaitumia talanta alionayo, kwamba ana kipaji cha uchezaji mpira wa miguu, lakini pia anakitumia hicho kipaji. Sasa analaumu wengine kwamba wanashindwa kutumia vipaji walivyonavyo. Hivi ni kwa jinsi gani unavyowaona wanafeli wapi? Mtu anajikuta kwamba ana kipaji, ni kutokujiamini au ni kuvunjwa moyo na wazazi au hata mazingira yamewabana kutokutumia vipaji?
Hapo pana sababu tofauti. Kwanza kuna sababu ya kutojiamini, ya ile ambayo nilisema kwamba kutothubutu kufanya kitu fulani.
Kutokujiamini, ndio. Ni kwamba anaweza lakini akawa na ule woga wa kuingia pale.
Of course, yes. Kuna kingine ambacho mazingira na yenyewe unakuta mtu anaweza kawa na kipaji lakini mazingira alionayo hayamruhusu hata kucheza soka. Mfano, ye ni mcheza soka lakini amezaliwa bush ambako hamna hata sehemu ya kuchezea, hajawahi kuona mpira, ye hajui hata kipaji chake porini kulia.
Porini sana kule kijijini.
Ni vigumu sana ye kutoboa kwa sababu anaweza akafanya vitu vingine au asifanye vikashindwa kumletea mafanikio ya mbele, kisa hakufanikiwa kupata sehemu ambacho kipaji chake kinamruhusu kufanya vingine.
Ndio. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kuchangia katika kucomment hapo chini kwamba ndugu Devi anasema kwamba usubutu haupo, lakini pia mazingira. Lakini nataka turudi kwanza kidogo hapa, tuende kwanza kwa ndugu Barzak. Ndugu Devi anasema kwamba wengine wanashindwa kufikia malengo wa yale walionayo kwa sababu mazingira pia yanachangia.
Mhm.
Lakini nikurudishe kwanza hapa Marekani.
Ndio.
Fursa zipo hapa. Viwanja vipo, mipira tunaipata kiurahisi, mpaka mtu anafeli kwanza.
Ndio.
Hapa Marekani shida inakuwa nini kwa vijana hasa?
Okay, kwa vijana ambapo unasema kwamba kufanikiwa kutofanikiwa, hapo tatizo ni muda. Wengi sana wanabanwa na muda, utakuta muda fulani utakuwa muda wa mazoezi, lakini kazi nayo inasumbua, kwa sababu hapa Marekani kama haujatumika kazi, sijui kama unatafuta nini yani, kwa sababu kazi kwanza ndio kila kitu. So vijana wengi sana wanajikita kwenye kazi, so ile kipaji ambayo iko nacho aweze akakitumikisha vile ambavyo yeye anakitaka, kwa sababu amebanwa sana na muda mchache, lakini utakuta anapata tu muda Jumamosi na Jumapili ndio muda wake huo, lakini siku nyingine zote yuko kazi.
Ndio. Lakini sasa pia kuna baadhi ya lugha ambazo zimeenea sana hapa Marekani kutoka kwa wazee wetu, nikiwa namaanisha wazazi wetu, hata vijana wenzetu wengine wanadai kwamba asilimia kubwa ya vijana hawataki kutumika.
Ndio.
Hii nayo unaweza kuifasiri namna gani? Ni kweli wanashindwa kutimiza malengo kwa kukosa kutumika au ni mambo mengine tofauti tu?
Nizungumzia hapo ambao hawataki kutumika kazi ni wale ambao walikulia katika familia ambazo yani walilelewa sana na familia, yani walitegemea baba, walitegemea mama.
Kama kubebwa bebwa sana hivi,
Ya, yani kubeba beba sana, yani alitegemea mama akileta na kula, baba akileta na kula. Lakini hapa Marekani sio hivyo, utaishi tu mtu akutembea tembea yani ukipata pesa kidogo unakwenda unaharibu, unaenda ma Chicago wapi, unaenda ma state. So hicho nacho kinachangia sana vijana kutokufanikiwa, kwa sababu unatakiwa hapa Marekani kitu cha maana sana ni savings. Ukikuwa unatia savings ya maana sana utafanikiwa na kile kitu ambacho unakuwa unakitafuta, unaweza ukatimiza malengo ya kile kitu ambacho unataka, kwa sababu vijana wengi wanataka wafanye vile vitu vya uharaka sana,
kwamba aingie asubuhi na asubuhi atoke na kitu.
yaani baada ya dakika 2 alikuwa ameshafanikiwa tayari. So
Asante sana ndugu Barzaki. Ndugu Barzaki anasema kwamba urahisi wa kupata kitu pia unachangia vijana kutokutoboa, kutokufikia malengo. Ndugu Devi, hebu jaribu kwanza kuungana na ndugu Barzaki. Je, ni kweli kwa sababu vijana wanahitaji vitu vya urahisi sana ndio maana malengo yanafeli?
Hapana, si kweli, kwa sababu vijana wengi, kwa upande wangu niseme ninavyoona mazingira yalivyo, vijana wengi wanafeli kwa sababu ya kwanza kule kusubutu nilikosema, pia hawana malengo ya mbele. Kwa mbele hawajui wanaenda wapi, watafikia wapi.
Asante sana. Mtazamaji, niseme karibu sana katika Dope News TV, wewe ambao ulikuwa bado hujaanza kutazama, tunasema karibu, na hiki ni kipindi chako, kipindi ambacho kinaletwa na Dope News TV. Mimi ni Disho Shungi wa Idi, niko mbele ya kamera na nimekuletea kipindi ambacho tunawapendwa hapa. Tunaendelea kuangalia kipi ambacho kinatufanya sisi vijana walio wengi tunafeli kutimiza malengo. Ndugu Devi hapa amesema kwamba tunakosa pia lengo, kwamba una nini unachoangalia mbele. Dakika moja tu tutarejea. Naam, karibu tena ndugu mtazamaji wa Dope News TV. Kama nilivyokwisha kutanguliza kusema kwamba tuna wapendwa hapa ambao tunakwenda kuangalia Ni vitu gani hasa vinasababisha sisi vijana mpaka tunafeli? Na wapendwa hapa wanajaribu kueleza sababu ambazo zingine zinatufanya tunashindwa kutimiza malengo. Ndugu David, nirudi kwanza kwako tena. Umesema kwamba kukosa lengo. Sasa inakuwaje kwa nchi kama hii Marekani mtu anakosa lengo? Hebu jaribu kwanza kufungua pale kidogo. Mtu anakosaje lengo la maisha yake ya baadaye?
Kama alivyosema Honorable Zaka kwamba kuna vijana wengi wanasumbuliwa sana na muda. Kwa wanafanya kazi lakini muda wanakosa. Kwa kusema wamekosaje lengo, yeye anafanya kazi, anapata hela. Si kwamba tu kwa sababu anafanya kazi anapata hela ndo muda usumbue, hamna. Hata zile hela ambazo anazipata zinaweza zikamsaidia mbele. Kwa yeye anakosa lengo kupeleka zile pesa zake, nitazifanya nini? Kwa zile pesa zinaishia tu kuspend, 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 inaonekana mwisho wa siku mbona huwa ana muda mwingi Marekani, hivi amefanya nini? Watu wanaangalia, hajafanya chochote kila alichokifanya.
Ameingia kwenye mambo mambo tu.
Yeah.
Asante sana. Karibu tena ndugu mtazamaji, tuko pamoja leo tunakwenda kuangalia tunafeli wapi vijana na nini tufanye ili kwamba tuweze kutoboa katika malengo tulionayo.
Yeah.
Uko nami Disho Shungi Waidi, nina ndugu Devi hapa, Baba D, pia nina ndugu Honore Barzak. Ndugu Barzak, mwanzoni umesema kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Ndoto zako huko nyuma zilikuwa kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili au kuna mengine zaidi?
Unaweza sema binadamu kama binadamu hawezi kuwa na ndoto moja tu, hiyo inaweza kukawa ni uongo, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo mimi nilishawahi kuvifanya. Mimi niliwahi kucheza mpira pia. So hizo nilikuwa kama vile ndoto zangu, lakini nikakuja nikachagua moja ili nifanikiwe kile kitu ambacho ninachokitaka. Najua kufanikiwa kwangu mimi hakuhitaji kwamba eti haraka sana, hapana. Hata ikuwe miaka 30, miaka ngapi, muda wangu ukifikia nitafanikiwa. So ndio hivyo, napambana tu ya.
Unaendelea kupambana kwanza. Ndio. Lakini katika maisha yako unahisi kwamba huu mziki wa Injili unaofanya utakufikisha mahali ambapo unahitaji kufika?
Cha kwanza ni imani, uamini kile kitu ambacho unachokifanya kinakuwezesha. So ndio hivyo na mimi nilivyo, kwa sababu naamini sana nitafanikiwa.
Kwa imani yako unaamini kwamba utatoboa?
Kweli.
Vijana mnaweza mkaungana na ndugu Barzak, anaamini atatoboa. Na wewe pia kile ambacho umekiamini kukifanya nafikiri kwamba kitakufikisha. Ndugu David, unaamini katika soka utatoboa?
Yeah, ni kweli. Kutoboa kwanza inalingana na jinsi ulivyojipanga, pia jinsi Mola atakavyokuwezesha. Yeah.
Ina maana inategemeana mipangilio yako na Mungu pia awe pale.
Of course.
Ndio. Lakini katika kazi yako hii au katika uchezaji soka ambao umecheza, kuna vitu ambavyo unaweza ukaviongea hapa vikamshawishi mtazamaji wetu kwamba na yeye kidogo angalie kama anaweza.
Yeah, ni kweli naweza nikaongea kitu chochote. Kwa sababu nasemaga siku zote siri ya mafanikio ni wewe mwenyewe. Siri ya mafanikio ni wewe mwenyewe. Jinsi gani utakavyokuwa umejipanga na jinsi Mola atakavyokuwezesha. Kwanza, mimi nilianza kucheza mpira nikiwa mdogo sana. Nilijaribu kufanya mambo mengine mengi, lakini niliona kule kote ambako naenda labda si kule pakuwa kipaji changu ni wapi. Kwa nikaja nikatambua, oh, mambo yangu mengi yanaenda vizuri kufatana ninavyokuwa nacheza soka. Kwa nikaona kweli hichi ndo kipaji changu.
Kwa hiyo sasa ukachagua soka kwamba huu ndio mlango wangu wa kupitia.
Of course. Na siku zote ukiwa unaona hapa ndo njia, Waswahili wanasemaga palipo na nia na pana njia. Kwa ukichukulia hii hapa ndo nia yangu ambayo nafanya, na weka hapo hapo njia na utatoboa tu mwisho wa siku.
Kwa hivyo vijana waweke kwanza nia katika kitu ili kwamba watengenezee njia hapo hapo.
Of course.
Asante sana ndugu David. Ndugu mtazamaji, una nafasi ya kucomment hapo chini kufuatana na kile ambacho unakwenda kukisikia kutoka kwa wapendwa wetu hapa. Ndugu David anasema kwamba kitu kingine kinachotusababishia sisi kutokutimiza malengo ni kukosa nia. Asante sana. Ndugu Barzak, hebu tuambie kidogo, kuna kazi ambazo umeshazifanya katika kazi yako hii ya Injili na unahisi kwamba zitakusababishia kufikia malengo?
Ya, kuna baadhi ya kazi ambazo nimeshazifanya ziko YouTube, na unajua kila kitu kitaka kufanikiwa kinaomba muda. So bado napambana na natakiwa nifanikiwe kile ambacho nakipanga mimi mwenyewe, kwa sababu Niko hapa kwa sababu nataka kile kitu ambacho nakitaka, kile kitu ambacho nakifanya kiniwezeshe kunifikisha mbele.
Ndio. Lakini sasa kuna kitu kimoja hapa Marekani ambacho umezungumzia mwanzoni kwamba vijana wanakosa kutimiza malengo walionayo. Kitu kingine ni kule kutokujishughulisha sana.
Ndio.
Marekani tunaambiwa kwamba ukiwa unajishughulisha kile unachokitaka utakipata. Lakini pia nimeona sana vijana wengi wa Kiafrika wao ndio wenye kuchukua yale magari ya kifahari sana. Hii nayo inaweza ikawa ni sababu ya wao kufeli katika malengo walionayo au
Hiyo ni sababu kubwa sana kwa sababu tuangalie katika vijana ambao wanachukua hayo magari, mtu anakosa kuchukua nyumba anaenda chukua gari. So utakuta nyumba inaweza kuwa kama dala 200,000 hivi. Anakosa kuchukua nyumba hiyo, unakuta anakuwa tu anakaa katika nyumba ya kurent. So unajua hapa Marekani ukipata nyumba ambayo unaweza ukanunua, chukua, kwa sababu inafikia hata mpaka miaka 30 uko unalipia nyumba. Uko na wadogo, itafikia kipindi wazee wako wanazeeka, miaka inaenda kabisa, kazi hakuna tena. So unaweza ukaendelea unalipa nyumba, unalipa nyumba. Hata kama wewe utakuja kuishi mle, watoto wako wanaweza kuja kuishi au wadogo zako wanaweza wakaishi. So hapa tukufikirie, unakuta kila wiki naenda rent gari, tena gari za bei wanaweza kuchukua kama vile gari za credit. So hiyo nayo ni sehemu ya kukosa malengo, kile kitu ambacho unachokifuata hapa Marekani.
ndio. Ndugu Devi, haya matumizi ya pesa katika kurenti gari, unashindwa kufanya mambo mengine ya muhimu kila wiki kwenye gari, unaenda state tofauti tofauti, wengine mpaka California wanaenda ili mradi agusane na Schwarzenegger. Hii inaharibu malengo kweli?
Sana tu. Niseme kwamba wamechukua maisha ya kukopi na ya kuigia watu. Kuna watu ambao wanafanya sio really life yao, na wenyewe kula sisi ambao tunachukulia kopi kwao, wale na wenyewe si maisha yao, wanawe wanaigiza.
Na wenyewe wanaigiza.
Yes. Kwa utakuta mtu labda unamuona mfano, unamuona Chris Brown katembelea gari ya hivi, katembelea Ferrari, katembelea Lamborghini. Kwa na ile gari na mimi siku moja. Kwanza yule Chris Brown ile inaweza kawe si gari yake, amerenti.
Amerenti
Kwa na wewe unajikuta pesa zako ambazo unazo unaenda kuinunua sasa ile.
kwa kukopi kwa Chris Brown.
Of course. Sasa wewe utaenda kukopi mtu yeye yule ambaye unaenda kukopi kwake, ile si maisha yake. Kwa hiyo sisi tunachukua maisha ya kukopi. Tunaenda kukopi kitu alafu mwisho wa siku kinatuingiza hasara.
Asante sana ndugu mtazamaji, nafikiri unaendelea kuelimika vya kutosha kutokana na maelezo ambayo wapendwa wanakwenda kutuletea hapa kuhusiana na kufeli kwetu vijana wa Kiafrika katika nchi za kigeni. Lakini pia wapendwa wanasema kwamba tunakopi maisha, na kuna vijana wengi hapa ndugu Devi wameingia katika kazi ya usanii. Hii nayo tunasema ni kukopi au wanafuata vipaji ili watimize malengo?
Hapo pana mawili. Pana kipaji na kukopi pia. Aswaswa naenda kwenye njia ya kukopi.
Wao wanakopi.
Wengi wao wanakopi.
Hebu ufasiri kidogo.
Ya, wengi wao wanakopi vipi? Mfano kuna wasanii hapa kwetu na nili nchini kule kwetu tulikotoka Tanzania, kama mfano Diamond. Kwa vijana wengi wamekuwa, Diamond ni kioo cha jamii, anaangaliwa na watu wengi.
Ndio.
Kwa vijana wengi wanaona kwa sababu Diamond kafanya hivi na mimi nataka kufanya hivi. Alianza kuimba, mbona haukuwa anajua kuimba? Kwa na mimi hivi sijui kuimba na mimi nitajitahidi nijue kuimba tu. Mwisho wa siku anaenda anaigiagia ambacho havitomletea faida mbeleni. Kwa anashindwa kuacha maisha ambayo yatamsaidia mbeleni, yeye anachukua maisha ya kukopi.
Ya kumuingiza katika hasara.
Of course.
Kwa chukua maisha ya ustaa wakati yeye mwenyewe sio star.
Sio star ya. Na vingine wanapenda maisha ya mtelezo sana, shortcut.
Anataka kupiga kona.
Siku zote Waingereza wanasema shortcut is a wrong cut. Ukipenda maisha ya haraka hivyo hivyo utapotea kwa haraka. Yeah.
Kwa hiyo ule usemi wa kusema utakula kwa jasho, wao hawapendi, wanapenda vya haraka haraka.
Aswa mpaka vijana wengi wanaenda kujishughulisha na mambo si mazuri, labda kuuza madawa kulevya kwa sababu wapate shortcut.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, nafikiri unaendelea kuelimika vya kutosha na Dope News TV. Nimuulizie ndugu Balzake kidogo. Ndugu Balzake, kwa dakika moja tu.
Hebu jaribu kutoa mchango wako katika jamii. Kama ungepewa fursa usimamie vijana au uwe kiongozi wa vijana ndani ya jiji letu hili hapa la Raleigh kwanza, achana kwanza na state nzima, Raleigh, ungeweza kuwashauri vijana nini?
Yeah. Yeah. Mimi ningewashauri kama mimi kabisa nawashauri tufanye kazi, kwa sababu kazi ndio kila kitu. Kwa sababu vijana wengi hawapendi kutumika kazi. Wengi wanaishi hapa, utakuta anakupigia simu, oh jamaa huwezi nikopa hata dola 200 hapo. Oh, jamaa nini huyu? Hii ni kipindi cha taxi, so unajua kila hapa hivi kila mtu ana pesa zake mwenyewe, kila mtu ana mawazo yake ambacho anataka atumikishe zile pesa zake. So maisha kukopana alikuwepo Afrika, so na sio hapa Marekani, hapana. So wapende kazi ili watimize malengo yao, ndio ushauri wangu ambao naweza kawashauri hao.
Upande wako unasema kwamba wafanye kazi ili kwamba watimize malengo, lakini pia tumesikia kwamba wao wanakuwa na kule kubishana na wazee sana hivi, pengine kunachangia wao kufeli sana, au unawaambia nini kuhusiana na hili swala la wao kubishana bishana na wazee?
Yeah. Unajua kubishana wazee ni naweza sema ni hali ambazo kwanza wazee umelelewa vipi katika familia yako. Mimi kama mimi katika familia yangu siwezi hata kubishana na mzee sijui kama naweza, kwa sababu ni kitu ambacho nililelewa, so ni kitu ambacho nilijifunza sana toka ningali mtoto utotoni. So kubishana na mzee ni zile hali ambazo tunakuja kuiga huko, kwa sababu mzee akikufanyia hivi basi mstaki sehemu fulani, so hiyo nayo inaharibu sana.
Kwa hivyo unaweza ukawashauri nini kuhusiana na hili la wao na wazee?
Waache, kwa sababu adabu kwanza ndio kila kitu. Kwanza heshima ifuate mkondo wake.
Ndio, asante sana ndugu Devi, kama mmoja kati ya vijana ambaye leo umekuwa mbele ya kamera, unaonekana na walio wengi vijana pamoja na wazee, unaweza kushauri jamii kitu gani? Chukulia Marekani nzima na popote pale ambapo atakuwa akikutazama na kukufuatilia, hebu waambie kitu kimoja,
Ya kwanza wanatakiwa kuwa na lengo.
wawe na lengo linalowapeleka kule ambako wanaenda.
Of course, unaweza ukawa unafanya kazi kama Honora alivyosema, wafanye kazi, ya ni kweli. Anaweza akawa anafanya kazi lakini asiwe na lengo. Kwanza uwe na lengo. Ukiwa na lengo itakufanya wewe ufanye kazi.
Ndio,
Kwanza uwe na lengo. Ukiwa na lengo litakufanya wewe ukifanya kazi ndio utapata pesa, alafu zile pesa utazipeleka kwenye malengo yako.
ndio,
Na pili, tusisahau asili yetu. Tusisahau asili yetu. Huku tumekuja kwenye nchi za watu, tumekuja kuiga kweli, lakini tusisahau asili zetu.
ndio,
Ya, hilo litatusaidia sisi vijana wa kutoka Afrika kujijua sisi ni wakina nani na tunatakiwa kufanya nini. Halafu ndo lengo letu litaenda vizuri na kuheshimu wazazi vile vile.
ndio. Asante sana ndugu mtazamaji wa Dope News TV. Tumekuwa na wapendwa hapa, ndugu Devi na ndugu Barzak, ambao walikuwa wakijaribu kutufafanulia ni vitu gani vinasababisha sisi vijana wa Kiafrika kukosa kutimiza malengo tulionayo. Nafikiri mwenyewe umekwenda kuvisikia, wametaja sababu mbalimbali: kutotii wazazi, kutokuwa na malengo katika kile tunachokwenda kukifanya, lakini pia kule kukopi maisha ya watu maarufu. Unajifanya kuwa kama Diamond wakati hilo haliwezekani. Diamond ni Diamond na wewe unabaki kuwa wewe na maisha yako. Kwa hivyo kuwa na malengo katika maisha kinakusaidia pia kutimiza kile ambacho unachokipanga. Kama ndugu Barzak anaimba nyimbo za Injili, ndugu Devi ni mwanasoka, lakini ndugu Barzak, kwa dakika moja tu, hebu waambie vijana wajiunge au ili kwamba wakupate waingie katika kazi yako. Kuna masharti ya kupitia?
Hakuna sharti yoyote tu, kwanza upende kile kitu ambacho unachokifanya ndio kitu kikubwa, kwa sababu siwezi nikakulazimisha kufanya kitu ambacho hautaki.
Ndio.
Yeah.
Ndugu Devi, katika soka kuna masharti gani ili kwamba uwe mwanasoka mzuri?
Kwanza nisiseme kwamba kuna masharti mengi. Kwanza ujitambue wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini. Kama wewe ni mchezaji wa soka, upende kwanza soka, alafu jitambue, je, nina kipaji cha kucheza soka? Kama hauna, kule utaenda tu miaka nenda miaka rudi, utabakilia kuchezea pale pale. Na kingine ni kupenda mazoezi. Ya, kupenda mazoezi. Vijana wengi anaweza kawa anapenda kucheza soka na anaamua kupenda soka, akajikuta labda ana kipaji lakini asipende mazoezi. Hiyo ingine inaharibu.
Asante sana. Asante sana ndugu watazamaji wa Dope News TV, kama ambavyo mmekwenda kusikia, mmejengeka vya kutosha na wapendwa, na mpaka hapa si hatakuwa na ziada, lakini pia nikuombe Kuna lugha moja kule Afrika kusema watu tunakuwa tunaoneana wivu. Hii lugha ya kuoneana wivu sitaki kuitumia sana hapa Marekani. Marekani hakuna wivu ule wa kurudishana nyuma, kuna wivu wa maendeleo. Sasa wivu wa maendeleo ambao tumekuja kujifunza ni huu hapa. Usiache kusubscribe wala usiache kucomment, kulike na kushare katika magrupu mengine ambayo unayafahamu, kwamba unakwenda kusubscribe mtu ambaye umfahamu, unamwacha ndugu yako, hiyo nayo inarudishana nyuma hii. Kwa Dope News TV tunakualika kusubscribe, kushare na magrupu mengine ya wapendwa ambao uko nao, pia kulike. Pia usiache kucomment hapo, achia ujumbe wako, umejengeka kitu gani, ungetaka tufanye nini, na washauri vijana kupitia comment yako hapo chini. Mbele ya mic nimesimama mtu mzima Disho Shungi wa Idi El Didio, na nyuma ya kamera yupo mzee Sajei. Kwa wakati mwingine.